Star muziki wa Bongo Flava na CEO wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize ametangaza ujio wa tamasha jipya ambalo amelipa jina la Afro East Carnival ambalo litafanyika mwaka 2022. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko mbalimbali wa habari zinazohusu burudani. Utazipata hapa kupitia Rick Media. Cha kufanya, subscribe sasa kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, Harmonize bana ametangaza ujio wa tamasha ambayo inakwenda kwa jina la Afro East Carnival na litafanyika mwaka 2022. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: Afro East Carnival tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021, Dar es Salaam, jiji la Makala Amos. Let's go meet all the biggest East African artists in one stadium. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia Insta story yake. Of course, hili ni tamasha ambalo kwa ufupi tu Harmonize anasema kwamba litajumuisha wasanii wote wakubwa kutoka Afrika Mashariki. Yes, kwenye uwanja mmoja. Bado hajaweka wazi litafanyika katika uwanja gani, lakini tunapozungumzia swala zima la uwanja basi tunajua kama sio Uhuru basi ni Mkapa. Hii ni ahadi ambayo Harmonize ameitoa mpya. Unakumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka huu. Yes, Harmonize alitangaza kwamba ilikuwa ni Agasti 4 alitangaza kwamba mwaka jana alitangaza kwamba kutafanyika tamasha la HarmoNight Carnival. Yes, ambalo litafanyika uwanja wa Uhuru kwa muda wa siku tatu mfululizo kuanzia Novemba 28 mwaka 2020. Ilikuwa ni mwaka jana Harmonize alitangaza ujio wa tamasha hilo la HarmoNight Carnival, lakini halikufanyika. Na muda huu Harmonize anatuambia kwamba inakuja Afro East Carnival ikiwa inajumuisha wasanii wakubwa wote kutoka Afrika Mashariki. Ndio Harmonize amepanga kufanya nao hili tamasha. Je, litatimia? Ngoja ifike tarehe 14 ya mwezi wa pili. Of course hii itakuwa ni siku ya Valentine, yeah. Siku ya Valentine bwana, Harmonize amesema atafanya hilo tamasha la Afro East Carnival. Hajataja location itakuwa wapi, ni wasanii gani ambao watahusika, ila amesema tu ni kwamba wasanii wote wakubwa ambao wewe unawafahamu watajumuika katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Je, litafanikiwa au itakuwa ni kati ya matamasha ambayo yalishindwa kufanikiwa au miradi ambayo Harmonize alitangaza kuifanya lakini imeshindikana kufanyika? Mimi naitwa Ricky. Hii hapa ni E-Trending, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Linki app mpya kabisa na ya kijanja kwa mkazi wa Dar es Salaam. Yes, unapaswa kudownload hii app kupitia Play Store kama unahitaji kurequest gari, pikipiki, lakini pia usisahau swala zima la bajaji liko hapa. Uta request kupitia app ya Linki. Ingia Play Store sasa, andika Linki, then utajiunga na familia ya kijanja, familia ya Rick Media, familia ya wana Dar es Salaam. Bye bye.